Mimi ni Halima Nyanza, karibu katika Amka na BBC, na miongoni mwa utakayosikia ni pamoja na
We are currently on a pace to finish by August the 31st. The sooner we can finish, the better. Each day of operations brings added risk to our troops.
Marekani yasema inaharakisha kuhakikisha inamaliza kuhamisha raia wa kigeni ifikapo Jumanne ijayo, muda wa mwisho uliowekwa na Taliban kuwaondoa. Masharti yaliyopo katika sekta ya uvuvi nchini Afrika Kusini yapunguza kasi ya wanawake kujihusisha na sekta hiyo. Na muswada uliopelekwa bungeni nchini Kenya wa kutaka wazazi kuwajibika sawa katika gharama za matunzo ya mtoto wazua gumzo.
Mara nyingi unajua watu wakiachana, mzigo mkubwa karibu wote wa watoto huwa kwa mwanamume. Kwa hivyo yeye anataka iwe wanawake pia wanagawanya nusu kwa nusu gharama za kulea mtoto.
Nam Fatma Abdallah yuko tayari kutusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Karibu Fatma.
Shukran Halima, natumai umeamka salama.
Mie mzima.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema taifa lake linafanya kila juhudi za kasi katika kuhakikisha linamaliza kuokoa raia walioko Afghanistan ifikapo Agosti 31, siku ambayo ni ya mwisho iliyowekwa na Taliban ya kuwaondoa raia wa kigeni nchini humo. Licha ya wito wa awali kutoka kwa mataifa mengine kutaka kuongezewa muda zaidi wa kuokoa watu nchini humo, Rais Biden ameongeza kuwa ni bora kumaliza suala hilo mapema iwezekanavyo. Hata hivyo, wanamgambo wa Taliban wamepinga pendekezo la kuongeza muda huo. Watu wasiopungua 70,700 tayari wamekwisha safirishwa kwa ndege za Marekani kutoka jijini Kabul tangu Taliban watoe madaraka siku 9 zilizopita. Madagaskar ipo hatarini kukumbwa na baa la njaa kwa mara ya kwanza kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa Umoja Mataifa, makumi kwa maelfu ya watu tayari wanateseka kwa kiwango kibaya cha njaa na ukosefu wa chakula baada ya miaka 4 bila taifa hilo kupata mvua. Ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo katika miongo 4 umeharibu utaratibu wa jamii inayojihusisha na kilimo kusini mwa nchi hiyo na kuzilazimisha familia kula wadudu kama nzige ili kuisha. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Afisa wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP, Shelley Thakral amesema hali hiyo ya njaa inasababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi na wala si mizozo. Katika kijiji cha Fandiova wilayani Amboseli, familia kadhaa katika eneo hilo iliwaambia WFP kuwa kwa muda wa miezi 4 sasa wanalazimika kula nzige kutokana na kukosa chakula kingine. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa watu 30,000 hivi sasa wanakabiliwa na kiwango cha juu kabisa cha kutokuwepo kwa usalama wa chakula na kuna wasiwasi kwamba idadi hiyo ikazidi kuongezeka.
Wizara ya afya nchini Ivory Coast imesema kuwa mwathirika wa kwanza wa Ebola nchini humo tangu ugonjwa huo wa hatari ulipolipuka kwa mara ya kwanza nchini humo mwaka 1994 amepona. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 18 kutoka Guinea alikuwa amesafiri kwenda Abidjan wiki 2 zilizopita na kisha kupimwa na kupatikana kuwa na Ebola. Mara baada ya kugundulika kwa maambukizi hayo, harakati za kutoa chanjo kwa watu wanaokisiwa kuwa walikutana na mgonjwa huo zilianza rasmi ili kuzuia maambukizi zaidi. Baada ya kufanyiwa vipimo mara mbili na kuonekana kwamba hana Ebola, sasa mwanamke huyo ameruhusiwa kuondoka alipokuwa akijitenga. Na ripoti mpya ya shirika la afya duniani WHO inaonyesha kuwa idadi ya watu walio na shinikizo la damu duniani imeongezeka maradufu katika miaka 30 iliyopita, lakini kiwango cha maambukizi kimehamia nchi maskini, kwani mataifa tajiri yameweza kuidhibiti. Takwimu za chuo kikuu cha Imperial London pia zinaonyesha kuwa karibu nusu ya wale walio na shinikizo la damu na hali hiyo. Ripoti hiyo inazitaka serikali kutanguliza utambuzi na kuongeza upatikanaji wa matibabu na dawa za bei rahisi ili kuzuia magonjwa na kuokoa maisha. Hii ni BBC.
Nam, shukran sana Fatma Abdallah kwa kutusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Na unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Nchini Kenya tunasikika kupitia Mast FM na ukiwa Tanzania pia waweza kutusikiliza kupitia Kiss FM. Na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, Rais wa Marekani Joe Biden amesema taifa lake linafanya juhudi za kasi katika kuhakikisha linamaliza kuokoa raia walioko nchini Afghanistan mpaka ifikapo Agosti 31, siku ambayo ni ya mwisho iliyowekwa na Taliban kuwaondoa raia wa kigeni nchini humo. Licha ya wito wa hapo awali kutoka kwa mataifa mengine kutaka kuongezwa muda zaidi wa kuokoa watu nchini humo. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Biden amesisitiza imani yake kwamba uokoaji unaweza kukamilika tarehe ya mwisho ya Agosti 31, na hii ikichangiwa na ongezeko la ndege zinazotumika kwenda kuwaokoa watu kutoka Afghanistan. Rais huyu pia amewataka makao makuu ya jeshi la Pentagon kuandaa mipango ya dharura ikiwa kuna changamoto zitakazojitokeza katika kukamilisha zoezi la uokoaji.
We are currently on a pace to finish by August the 31st.
Kwa sasa tuko kwenye mwendo wa kumaliza ifikapo Agasti 31.
The sooner we can finish, the better.
Tunaweza kumaliza mapema na ni bora zaidi.
Each day of operations brings added risk to our troops.
Kila siku ya operation huleta hatari zaidi kwa askari wetu, lakini kukamilisha ifikapo Agasti 31 kunategemea Taliban kuendelea kutoa ushirikiano wa kuruhusu ufikwaji katika viwanja vya ndege.
But completion by August 31st depends upon the Taliban continuing to cooperate and allow access to the airport for those who are tasked with transporting out.
Na kwa kuongezea, nimeongea na Pentagon kwa ajili ya mipango ya dharura na nimeamua kuhakikisha kwamba tunakamilisha kazi yetu.
No disruption to our operation. In addition, I've asked the Pentagon and the State Department that we complete our mission.
Wanajeshi 6,000 wa Marekani na zaidi ya wanajeshi 1,000 wa Uingereza wako katika uwanja wa ndege wa Kabul kulinda usalama na kuandaa uhamishaji wa wageni na Waafghanistan wanaostahiki. Wakati huo huo, akizungumza na vyombo vya habari, kiongozi wa Republican Kevin McCarthy amesema bado haamini kama mchakato wa uokoaji unaweza kukamilika mwishoni mwa Agosti.
There's no possible way that we can get every American who's still in Afghanistan out in the next 7 days.
Hakuna njia inayowezekana tukaweza kumpata kila Marekani ambaye bado yuko Afghanistan katika siku 7 zijazo.
At no time should America ever bend or allow the Taliban to tell us when we have to stop bringing Americans out.
Marekani haipaswi kuinama na kuruhusu Taliban kutuambia cha kufanya. Tunapaswa kukaa hadi kila Marekani atapoweza kuondolewa Afghanistan.
We should stay until every single American is able to get out of Afghanistan.
Watu wasiopungua 70,700 wamesafirishwa kwa ndege kutoka Kabul ambayo iliangukia mikononi mwa wanamgambo wa Taliban siku 9 zilizopita, na toka Jumapili ni jumla ya watu 21,000 wamehamishwa. Mapema jana, msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid alisema kuwa kikundi hicho hakitakubali kuongeza muda na Waafghan watazuiwa kwenda uwanja wa ndege. Msemaji huyu alinukuliwa akisema kuwa kuna hatari kwamba watu watapoteza maisha katika machafuko, aliwaambia waandishi wa habari.
Esther Lombano. Sekta ya uvuvi nchini Afrika Kusini hulisha zaidi ya watu milioni 3 nchini humo kila siku. Hunufaisha watu kwa namna mbalimbali, kuanzia samaki wenye ladha murua waliofungashwa kwenye makopo hadi vyakula vya mitaani vinavyopatikana katika migahawa. Kutokana na vikwazo ikiwemo gharama kubwa za uendeshaji, imekuwa vigumu kwa wanawake na kampuni ndogo kujihusisha na sekta hii. Vumani Mkhize akiwa Cape Town ameandaa taarifa juu ya baadhi ya watu wanavyojitahidi kubadili hali ilivyo na inawasilishwa na Nestea Mohamed.
Ni katika kiwanda cha samaki. Kampuni ya Atlantic Seafood ni mojawapo ya kampuni kubwa ambayo inasimamia chakula kutoka baharini nchini Afrika Kusini na inamilikiwa na wanawake asili ya Afrika wapatao 300. Hapa wafanyikazi wanaweka samaki kwenye barafu ili ziwe safi na kuzuia kuharibika.
So when you receive the fresh fish, you do the quality inspection.
Wanasema ukipata samaki unaifanyia uchunguzi kabisa na kuangalia kama kuna kitu chochote ndani yake. Iwapo ana harufu mbaya, kama hamna, unaendelea na kusafisha. Wanawake kama Thokozile alianza kufanya kazi katika kampuni hii kama mfanyikazi akiwa cheo cha chini na sasa kuwa na cheo cha juu. Katika kampuni ambayo inaaminika kuwa na idadi kubwa ya wanaume wazungu, Thokozile anataka wanawake wengi kujiunga na kampuni. Anasema kampuni ya ASP ni kama kampuni ya jamii ambayo imemwezesha yeye kupiga hatua.
I see myself as one of the directors in the fishing industry because I believe as women, you have to see yourself higher.
Najiona kama mmoja wa wakurugenzi katika sekta ya samaki kwa sababu naamini kama mwanamke ni vizuri kujiona ukiwa katika ngazi ya juu, na kwa wakati huu tunaongozwa na wanaume.
And at the moment, we are led by males. So I think all these women that are here, we can make a great team.
Nafikiri hawa wanawake wote ambao wako hapa tunaweza kuwa timu nzuri sana kujijenga na kuwa katika nafasi ya kuwa wakurugenzi ambapo tutaweza kuendeleza biashara.
We can make a great team and being empowered to be in the directive level where we have to manage the business.
Sekta ya samaki ni sekta muhimu sana katika uchumi wa Afrika Kusini. Inatoa fursa za kazi 90,000, lakini serikali imewekea vikwazo wavuvi ambapo wanalipwa kulingana na kiasi cha samaki walichovua. Katika sekta ambayo inakumbwa na uhaba wa vifaa, ni ngumu sana kwa wafanyabiashara. Sagri Gadere ni mmoja wa wanawake anayejihusisha na biashara ya samaki. Familia yake inamiliki kampuni ndogo ya samaki na amekuwa katika sekta hii kwa miaka 43.
So I do believe in
Naamini kwamba kugawana rasilimali na wengine Na wapya kwa biashara, na pia naamini kwamba biashara zilizopo zinafaa kutambulika kwa uwekezaji wao na kuwezesha kuleta ajira ili kusalia katika biashara hii.
with others, newcomers, be recognized for the investment that they've shown in order to remain viable and sustainable.
Na licha ya changamoto hizi kwa wanawake, wanawake wengi wanaendelea kujikimu katika sekta hii.
Nasteha Mohamed akikamilisha taarifa ya Vumani Mkhize. Naam, na sasa msikilizaji, tuangalie taarifa za michezo ambapo Rwanda imeishinda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya kikapu ya Afrobasket yaliyoanza jana kwenye uwanja wa Kigali Arena. Mashindano hayo yanashirikisha timu 16 zinazowania ubingwa wa Afrika, huku kwa mara ya kwanza tangu mlipuko wa COVID-19 mashabiki 5,000 wameruhusiwa kuingia uwanjani. Yves Bucyana na taarifa zaidi.
Katika Kigali Arena, mashabiki wapatao 5,000 walioruhusiwa kuingia baada ya kupima COVID wameisukuma timu ya taifa ya Rwanda ya mchezo wa kikapu kuandikisha ushindi dhidi ya DRC katika mechi ya ufunguzi wa mashindano ya kuwania taji la Afrika, mashindano ya Afrobasket. Rwanda imeshinda vikapu 82-68 mechi ya kundi la kwanza. Mechi hiyo imefuatiwa na mechi ya Angola dhidi ya Cape Verde. Miamba wa mchezo wa kikapu Afrika Angola wametolewa jasho na Cape Verde iliyowashtua wengi kwa kuichapa Angola kwa alama 77-71. Mapema ya hapo Tunisia, kama ilivyokuwa inatarajiwa, imeitafuna Guinea kwa alama 86-42 mechi ya kundi B, na mechi nyingine ya kundi hilo iliyokuwa ya kukata na shoka imepigwa kati ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na Misri. Mechi hiyo imemalizika kwa ushindi wa Misri iliyoinyuka Central Africa kwa vikapu 72-56. Leo zinapigwa mechi nne. Nigeria inapepetana na Mali, mechi ya kundi C inayotarajiwa kuwa ya msisimuko sana. Cameroon itakipiga na Sudani Kusini katika kundi D, ambapo pia Senegal itachuana dhidi ya Uganda, na mechi ya mwisho ya kundi C, Ivory Coast itamenyana na Kenya.
Nam ni Yves Bucyana huyo akimpa nafasi Omar Mkambara kuendelea zaidi na michezo. Karibu.
Asante. Na moja kwa moja nianze na kandanda ambako kule nchini Misri klabu ya Zamalek imetoa taji lake la 13 la ubingwa wa nchi hiyo baada ya kuweza kushinda hapo jana dhidi ya timu ya El Habi kwa goli 3-0, na hivyo Zamalek ndio mabingwa wa ligi ya Misri kwa msimu wa 2021 2022. Lakini taarifa nyingine kubwa katika kandanda ni kwamba klabu ya Real Madrid wamepeleka ofa ya euro milioni 160 mezani kwa PSG ili kuweza kumtoa Kylian Mbappe. Mbappe amegoma kuongeza mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia klabu ya PSG na hivyo anataka kuondoka zake. Kupelekwa dau hili kwa Madrid kunawezekana kukamruhusu Mbappe kuweza kuondoka. Mbappe amebakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wake, na hivyo kama PSG wasipokubali kumuuza katika dirisha hili la usajili, tafsiri yake ni kwamba Mbappe ataondoka dirisha lijalo bure kabisa kuelekea Real Madrid. Nikujuze kulikuwa jana usiku kuna michezo ile ya kufuzu Champions League ikiwa ni playoff tunasema. Young Boys wamefanikiwa kutinga kwenye hatua ya makundi ya Champions League baada ya kupata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Ferencvaros ikiwa ni jumla ya goli 6-4. Ludogorets waliweza kushinda goli 2-1 dhidi ya Malmo, lakini Malmo wanafanikiwa kutinga kwenye hatua ya makundi kwa jumla ya ushindi wa goli 3-2. Benfica walikuwa nakipiga na PSV na Benfica wanafanikiwa kutinga hatua ya makundi licha ya sare ya 0-0 baada ya kuwa mechi ya kwanza walishinda kwa goli 2-1. Lakini leo kutakuwa kuna mwendelezo wa michezo hii ya playoff ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambako Salzburg watakuwa wanacheza na Brody, wakati Dynamo Zagreb wakicheza na Sheriff, na Shakhtar Donetsk watashuka dimbani kuwakabili klabu ya soka ya Monaco. Na sasa ni kujuze tetesi za usajili ambazo zinaendelea katika huko barani Ulaya ambako nyota kadhaa wamekuwa wakiendelea kuwindwa. Kuna taarifa ambayo inamhusu Richarlison kwamba klabu ya soka ya PSG inataka kumpata mshambuliaji wa klabu ya Everton Brazil Richarlison de Andrade kuweza kwenda kuchukua nafasi ya Kylian Mbappe ambaye anatarajiwa kuondoka kwenye klabu ya soka ya PSG. Cristiano Ronaldo anaangalia uwezekano wa kutafuta nafasi ya kujiunga na klabu ya Manchester United Manchester City ya pale nchini England kutokana na kukosa nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza.
Cha Juventus. United pia wanaangalia uwezekano wa kuweza kumpata Erling Braut Haaland kutoka kwenye klabu ya Borussia Dortmund ya kule nchini Ujerumani. Niseme ni hayo tu kwenye michezo asubuhi. Halima, na kwaheri kwa sasa.
Shukran sana Omar.